Nalia, masaibu yamenikuta mara leo ili kesho lile, ulimwengu umenizonga sijui Mola yataisha lini sijui,
Hey. Hey, baridi imenipiga. Nitalala wapi sasa usiku? Hey. Haya, hapa pako sawa.
masaibu ya odiero, masaibu ya odiero. Oh, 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 nalia, masaibu yamenikuta mara leo ili kesho lile, ulimwengu umenizonga sijui Mola yataisha lini sijui, masaibu ya odiero.
Jambo dada, uhali gani?
Yes.
Shida li wapi?
Naumwa tu, naumwa tu.
Unaumwa na ni kichwa?
Kichwa.
Aha, kwa siku ngapi?
Hata sijui, nasikia tu sahi sahi.
Ah, basi simama niko na clinic mahali tuone kama nitakupa dawa zile ambazo zitakusaidia. Utahisi vizuri, sio na shaka.
Asante.
Pole pole jameni. Umeumwa kwa siku ngapi?
Siku kadhaa sasa.
Aha. Umetumia dawa yote ama hamna?
Sina dawa yoyote.
Aha. Sorry, sorry. Nitakupa dawa ambazo zitakusaidia sana. Utasaidika vizuri. Karibu sana.
Asante sana, asante.
Aha, hapa ndio kliniki yangu, mahala ambapo utaweza kupokea usaidizi. Aha. Naomba punguzie kidogo. Ni baridi tu ndio unahisi peke yake.
Ni baridi tu.
Haujatumia dawa yoyote?
Sijanywa.
Sasa kunazo dawa ambazo utatumia kwa sababu inakaa ni kama nimonia. Ulinyeshewa?
Nimenyeshewa sana.
Aha, sawa. Ni sawa. Aha. Sasa naomba nitakuandikia hizi kisha ukienda pale nyumbani, si kuna mtu nyumbani?
Hamna.
Hamna. Basi nani yule ambaye atakusaidia ukiwa ukifika pale nyumbani, kwa sababu unapaswa kutumia hizi dawa kwa haraka sana. Ukifika nyumbani unapaswa kuandalishiwa chakula ukule, baada ya kukula kisha ufanye nini, uweze kutumia hizi dawa. So utaweza kufika nyumbani vipi? Hapa nikuchukulie gari?
Sina mzazi saa hizi, natafuta baba yangu.
Ah.
Sijui kama unamjua.
Aha. Oh, baba alipotea.
Yeah.
Ah, kwa hivyo wewe ni mtoto yatima. Aha. Aha. Alikuacha, alipotea siku gani yani?
Sijamuona tangu nizaliwe, mama aliaga juzi.
Aha, mama aliaga juzi na hakuwahi kuja hata kwa mazishi.
Sijamuona.
Aha. Tutapiga ripoti pale kwa police station ili tuone jinsi ambavyo ataweza kupatikana. Ni sawa. Sasa hili dawa unameza tu moja mara mbili, moja asubuhi, kisha nyingine utameza mida ya usiku.
Asante sana.
Ni sawa.
Yeah.
Je, na hizi dawa nani ataweza kuzilipa?
Sina uwezo.
Haya basi, usiwe na shaka, mie nitakulipia. Sasa umeshika vile utazimeza yani? Umeelewa vizuri?
Yeah.
Shaka lolote.
Asante sana.
Aha, karibu sana, utapona.
Haya.
Ni sawa.
Haya.
Asante, Mungu akubariki.
Amina, pia nawe.
Aha. Okay, asante.
Akapita hapo na bike akasema Mary, Mary, kuna
Meru
Hello, Afande Macho, hujambo lakini? Mie ni daktari naitwa Joy, niko hapa mahala ambapo panajulikana kama Umoja One, yani Caltex. Ninaye mwanadada mmoja ambaye amempoteza mzazi na kisha pia ilibidi nikufahamishe mwanzo kwa sababu anadhoofika sana, ambapo alikuwa anatafuta mzazi ambaye ni mpotevu anajulikana kama Mr. Odero, yani ambaye ni babake mlezi. Sasa huyu mtoto mamake alivyokufa, yani amebaki yatima, hana mlezi, hana wazazi, hana mtu yote ambaye anamshughulikia pale nyumbani na ni mwanadada mdogo. Kisha ningeomba angalau uje kesho tuone jinsi ambavyo tutakavyoweza kusaidia. Sijui kama utapatikana mida ya saa ngapi hivi. Aha. Natumai saa 1:30 itakuwa nzuri, angalau tuweze kufuatilia, muweze kumsaidia, ili tuweze tukafuatilia haya mambo, tuone kama huyu mzazi atapatikana, ili hatua nzuri ichukuliwe, kwa sababu mtoto anateseka sana jameni. Aha, manake anakaa ni mtoto yatima kwa sababu sasa baba mzazi alitoroka, mama ndo kaaga, sasa anashindwa atafanya vipi? Manake pia maisha waona vile maisha yamekuwa magumu. Sasa angalau tuone jinsi ambavyo tutaweza kumsaidia. Okay. Aha. Ni sawa afande, hamna tatizo. Okay, asante. Nashukuru sana. Asante afande. Okay.